Nimepenyezewa hapa taarifa kuhusiana na kamati ya utendaji ya klabu ya soka ya Yanga ambayo inakutana kwa ajili ya kuweza kujadili majina ya wachezaji wawili ambao tayari wameshakwisha kutajwa na nyota wengine ambao wanatajwa kuweza kujiunga na kikosi hicho cha Yanga. Kamati ya utendaji ya Yanga ambayo imekutana kwa ajili ya kuweza kupitia ripoti ya usajili ambayo kocha mkuu wa timu hiyo Mbelgiji Luc Eymael aliweza kuwakabidhi mapema kwa ajili ya kuanza mikakati ya kukisuka kikosi hicho katika kuweza kujiandaa na msimu mpya. Taarifa hizi zikoje ama mambo yakoje? Mimi nitakufahamisha hapa, nikukaribishe tuweze kufahamishana mengi zaidi ambayo yameendelea kuweza kuchukua nafasi kwa hapa nyumbani nchini Tanzania, bila kusahau nje mipaka ya Tanzania. Voice Kitaa TV ni sehemu sahihi kabisa ya kuweza kufahamu zote kali ambazo zimeendelea kuweza kutokea za kimichezo, na mimi nipo tayari kuweza kukufahamisha ama kuweza kukujuza yale ambayo yameweza kutufikia kwenye chumba chetu cha habari. Sasa wakati mambo bado yakiwa yanaendelea kupamba moto ya masuala mazima ya usajili, huku uongozi wa klabu ya soka ya Yanga ambayo wameendelea kuweza kusisitiza kwamba lazima waweze kufanya mabadiliko kwa kupitia ripoti ya mwalimu ambayo aliweza kuiacha kabla ya yeye kuweza kuelekea nchini Ubelgiji ambako mwalimu alipewa mapumziko pia baada ya ligi ambayo ilisimama. Kwa hiyo akiwa huko mambo mengine huko yanaendelea na wajumbe pamoja na watu ambao wanahusika na kamati wanaendelea kuweza kuangalia namna ambavyo mambo yanatakiwa kuweza kufanyika. Sasa taarifa ambayo nayo ni kwamba kamati ya utendaji ya Yanga ambayo inatajwa kwamba imekutana kuweza kujadili ama kuweza kupitia ripoti ya usajili ambayo kocha mkuu wa timu hiyo Mbelgiji Luc Eymael alikabidhi ama aliwakabidhi mapema kwa ajili ya kuanza mikakati ya kukisuka kikosi hicho katika kuweza kujiandaa na msimu mpya. Licha ya kwamba msimu huu bado haujamalizika, lakini pia hata wenyewe viongozi wanakiri kwamba wanaendelea na michakato ama wanaendelea na mambo mengine ikiwemo kuweza kuzungumza na baadhi ya wachezaji. Iko wazi Yanga wenyewe wamekuwa wakizungumza kuhusiana na hilo. Hiyo ikiwa ni siku chache tu tangu kocha huyo alivyokabidhi ripoti hiyo kabla ya kurejea nyumbani kwao kwenda kuonana na familia kidogo, na baada ya ligi pia kuweza kusimamishwa kwa sababu ya tishio la virusi vya ugonjwa wa corona ambayo ni janga la kidunia, na tunaendelea kuweza kumwomba Mwenyezi Mungu pia aweze kutuepusha na tuvuke salama kwenye hili pia. Majina manne hadi hivi sasa yapo kwenye orodha ya usajili mpya wa kikosi hicho ambayo Heritier Makambo anayechezea Horoya AC ya nchini Guinea, lakini pia lipo jina la Tuisila Kisinda anayechezea AS Vita pamoja na Sure Boy, na mzungumzia Salum Abubakari wa Azam Football Club pamoja na Ndemla Saidi Hamis wa Simba Sports Club, ambao hao mpaka hivi sasa tayari wameorodheshwa ama ndio kwa mujibu wa taarifa ambazo zipo na zimeendelea kuweza kutufikia na tumeweza kuzipata, na taarifa hizo ambazo zilithibitishwa na makamu mwenyekiti wa Yanga Fredrick Mwakalebela, na kamati hiyo inatarajiwa kuweza kukutana kwa mara ya kwanza kwa ajili ya kuweza kupitia ripoti ya kocha iliyoachwa wakati ligi ikiwa imesimama kwa hivi sasa. Mwakalebela ambaye alinukuliwa na moja ya chombo cha habari na kuweza kuzungumza kuhusiana na usajili, huku baadhi ya majina yakitajwa, lakini kila kitu kitajulikana baada ya kikao hicho cha watendaji ambao wanakutana na kuweza kuzungumza ama kuweza kuona ni namna gani ambavyo mambo yatakwenda, na kuongeza kuwa ni ngumu sana kuweza kutaja majina ya wachezaji ambao wametajwa kwenye usajili wa kocha bila kikao kuweza kufanyika na kupitia ripoti hiyo ambayo itatoa mwongozo katika usajili huo mpya ujao. Kila kitu kitajulikana baada ya kikao chetu tutakapoweza kuisha kukaa. Katika kikao hicho mengi ambayo yatajadiliwa ni tofauti na hilo ni swala la usajili ambalo linasubiriwa na mashabiki wengi wa Yanga wanaotamani kuweza kuona timu yao inasukwa vyema ama inakuwa na wachezaji ambao watakuwa na msaada, lakini pia wachezaji ambao watakuwa na kiwango bora zaidi. Na mnukuu hapa Mwakalebela ambaye amezungumza na chombo kimoja cha habari na kusema hivyo, wasubirie kila kitu kitakwenda sawa. Kikubwa wanayanga wanatakiwa wawe wavumilivu katika kipindi hiki ambacho uongozi kwa kushirikiana na kocha wanaweka mipango sawa katika kuweza kuisuka Yanga mpya ya ubingwa msimu ujao. Kwa hiyo kikao cha kamati ya utendaji ambacho kwa mujibu wa taarifa ambazo zimepenyezwa ni kwamba kitaketi sasa kwa mara ya kwanza kabisa ili kuweza kujadili na kuweza kuona ni namna gani ambavyo ripoti ya kocha inavyosema ama kile ambacho kipo kwenye ripoti ya kocha ambayo ameweza kuiacha na kuweza kuona namna gani ambavyo sasa wanaweza wakaanza kufanya mchakato pengine wa mazungumzo na kuweza kuona ni namna gani ambavyo wanaweza kunasa saini za wachezaji hao. Mfano mchezaji Sure Boy amzungumzia Abubakar Salum ambaye anatajwa pia ama ameorodheshwa ni miongoni mwa nyota ambaye anatajwa kutokea kwenye kikosi cha Azam. Kwenye moja ya taarifa ambayo nilikufahamisha hapa ni kwamba uongozi wenyewe wa Azam hauna shida kama watafuata tu taratibu na kuweza kufanya mazungumzo, basi wanaweza kuweza kumalizana na nyota huyo kuweza kujiunga na kikosi hicho cha Jangwani. Lakini kwa upande wa Heritier Makambo mambo yanaendelea na taarifa ambazo pia zimekuwa zikitoka na nimekuwa pia nikifuatilia kuhusiana na mfululizo na namna hatua zinavyoelekea na zinavyokwenda. Heritier Makambo anatajwa kwamba tayari ameshakwisha kuzungumza, lakini kilichobaki sasa ni juu ya mikataba ama mkataba ambao bado anao na Horoya AC. Kwa hiyo kuweza kuzungumza sasa ndio kilichobaki na wamiliki wa mchezaji ama watu ambao wanamiliki Heritier Makambo ili kuweza kuona mazungumzo yao yatafikia wapi ama watafikiana lipi kuhusiana na kuweza kuvunja mkataba na mchezaji huyo kuweza kujiunga tena na timu yao. Ikumbukwe Heritier Makambo aliondoka mwanzoni kabisa mwa msimu huu baada ya msimu uliopita kuweza kumalizika na akasajiliwa na klabu ya Horoya AC ambayo huko pia anatajwa kwamba ameshindwa kuweza kupata nafasi kwenye kikosi cha kwanza ama ameshindwa kuweza kutamba kwenye kikosi cha matajiri hao kutokea pale nchini Guinea. Na uongozi wa Yanga lengo na nia ya kuweza kumrudisha Makambo ama kinachofanya ni kumrudisha Makambo ni kwa sababu ya kile ambacho aliweza kukionyesha wakati akiwa pale Jangwani, lakini pia ni kwa sababu ya matokeo ambayo Yanga wameendelea kuweza kuyapata kwenye michezo yao na namna ambavyo safu ya ushambuliaji imekuwa butu, kwa maana haifungi magoli. Kwa hiyo wameona miongoni mwa njia pekee ya kuweza kutibu tatizo hilo ni kuweza kumrudisha tena Heritier Makambo. Na Heritier Makambo anatajwa sana ama anazungumziwa kwa sababu ni mchezaji ambaye kwanza wanamfahamu viongozi na watu wa Yanga kwa ujumla. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye wana uhakika naye, si mchezaji ambaye unasema kwamba labda anaweza kuja kufanya majaribio alafu ndo asajiliwe. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye wanamfahamu na aliweza kuonyesha kile ambacho alikuwa nacho. Kwa hiyo inaweza ikawa rahisi kwao kuweza kumrudisha tena ama kuweza kurejea. Ni kama Haruna Niyonzima alivyoweza kurudishwa tena kwa sababu ni mchezaji ambaye alikuwa anamfahamu. Kwa hiyo haikuwa tena kusema kwamba kuna mashaka ama kuna shida pengine, kwa nini tunamrudisha huyu, ni mchezaji ambaye hatujawahi kumuona. Kwa hiyo hilo liko tofauti. Mchezaji anarudishwa lakini wanamfahamu namna ambavyo anakamua ama performance yake. Vile vile kwa Sure Boy ni mchezaji ambaye pia anaonekana yuko hapa hapa kwenye ligi ya nyumbani. Kwa hiyo pia kama Yanga wenyewe watajiridhisha na kuweza kuona kuna uhitaji wa kuweza kumsajili ama kuna ulazima wa yeye kuweza kusajiliwa kwenda Jangwani, pia wanaweza kufanya hivyo, na ni swala la kuweza kufanya mazungumzo tu ama kuweza kukubaliana na uongozi wa pande zote mbili, kwa maana Uongozi wa Azam wenyewe ambaye wanamiliki mchezaji, lakini pia uongozi wa Yanga wenyewe. Je, wanahitaji ama kuna uhitaji wa mchezaji kama huyo kuweza kusajiliwa? Kama hakuna, basi wanaweza kuangalia namna ya kuweza kupata saini ya mchezaji mwingine. Wao tu wataangalia ripoti ya mwalimu ambavyo pia inataka, lakini pia kwa namna ambavyo wao wanahitaji. Vile vile kwa Tuisila Kisinda ambaye anaichezea klabu ya AS Vita, huyo ndo mchezaji pekee ambaye anatajwa kimataifa kuweza kutua pale mitaa ya Twiga na Jangwani, na pia anatajwa kwamba ni mchezaji mwenye umri mdogo. Kwa hiyo pia kama Yanga wataongeza nguvu kabla ya upande wa pili hawajashtuka, wanaweza wakamsajili ama wanaweza wakafanikisha kuweza kumshusha nyota huyo kutokea pale nchini Kongo. Yote kwa yote tusubirie, na mimi nitafuatilia kuweza kufahamu ama kuweza kukujulisha kuhusiana na maadhimio ambayo wameyafikia kamati ya utendaji kwa mujibu wa taarifa ambazo nimepenyezewa hapa. Kamati ya utendaji imeketi na kipi ambacho kimejadiliwa, nitakufahamisha au nitaendelea kuweza kufuatilia kwenye taarifa zetu mwendelezo, basi utaweza kufahamu. Nikukaribishe pia uweze kuacha maoni yako, ni muhimu sana, halafu mimi nitapitia na kuweza kuyafanyia kazi. Nikukumbushe pia uweze kujiunga kwa kusubscribe. Nikutakia wakati mwema.